Watu wangu ni aje? Karibuni kwa channel yangu The Kenyan American Home. Mazee kama kawa, asanteni sana kwa masubscribers, notification gang mazee, nashukuru mazee kwa support mnanishow na love mnanishow. Kama we ni mpya hapa, consider kusubscribe kwa YouTube channel yangu mazee. Hey, swali by the way zimeanza kutokana na ile video nilifanya nikiwaambia story ya ule beshte yangu, nikasema wacha nipige video niwaambie kwa nini beshte yangu hiyo night, na yeye huyu beshte yangu alikuwa mu innocent. Beshte yangu hakuna kitu alifanya mbaya. Beshte yangu alipata kadem kamlami kamali safi, kadem kazuri, na kalikuwa kamejipa. Sasa huyu msee mazee akidhani ati ameangukia, akapeleka udem takeaway nyumbani, alafu nini next day nini siku kadhaa udem anamuitia makarao, udem anamfailia macharges. So boy wangu ameshikwa, amewekelewa sexual assault mtu wangu, na ni first degree. So ilifikaje from the point uboy mazee ana life inamwendea vizuri, ameshinda green card. Umseni uni boy uprising mazee, boy Mkenya ana life bright future ahead of him. Alafu all of a sudden umse, yani hivyo tu akakuwa felon. Ili happen aje? Na hii ndio nilikuwa nataka ni discuss leo. Kwa nini inafikaga mahali inafika maboys wetu wanakujaga hapa hivi na hii law, hii law mazee haifavor kidogo watu wana hizi watu wa ngozi mazee, ngozi nyeusi. Laws za hapa mtu wangu, laws za hapa US hazifavor wanaume hata kidogo. Alafu sasa inakuwa ile even worse, laws za hapa hazifavor watu weusi wanaume. So unakuta mazee tunadhulumiwa sana. So ikakuaje boy wangu, yani udem alisikizana na yeye hiyo night, lakini udem akamgeuka. Juu udem amemgeuka, udem amemgeuka hiyo siku, udem amegeuziwa charges, amewekwa ndani. So ikafika juu uboy ile kitu ilikuanga ni ukishashikwa, by the time unashikwa to the point wanakamkuleta charges, inachukuaga saa ingine months, saa ingine miaka. By the time inafika mahali mazee hizo ushikwe, charges zipelekwe, court case zianze na nini man, hiyo time yote emotional mazee, emotions zinakupiga, emotional damage hizo zote, alafu uanze kuangalia tena finances juu itachukua mazee, itachukua do mob kuhire lawyer. Imake sure lazima uhire lawyer, lawyer aende kesi na wewe akudefend nini hiyo story yote. So ukianza kuangalia na boy wangu alichukua plea bargain, na nitawaelezea plea bargain ni nini, watu hawaelewi plea bargain ni nini. Boy wangu alikuwanga mu innocent, alimake an innocent mistake mtu wangu, lakini hiyo innocent mistake ya kuchota dem lami ilikam ikamharibia rekodi yake yote US. Juu ukishachukua plea bargain mtu wangu, lazima uadmit to some extent kuna kitu ulikuwa umefanya. Aya, wacheni niwabreakia down kwa nini best yangu aliadmit ati amefanya kitu mbaya even though hakuanga amefanya kitu mbaya. One of the reasons ni mazee, inachukuaga time kibao sana from the time charges zimefailiwa tuifike mahali mazee ati court case inafanyika. So hiyo time yote hiyo emotional damage na nini ina happen, inachukua toll. The other thing mazee, ndio upate representation poa kwa koti, lazima uhire lawyer, na lawyer anahitaji do, na hiyo ni do hakuna mazee, hakuna. Alafu the other thing mazee, wanakutishianga sana ukishikwa, unatishiwa na makarao, unatishiwa juu wanajaribu, especially by the way, kama hujui vitu hapa hivi au hauna information, wanakutishia, wanakwambia, "Ah, wewe kubali umefanya, tukupatie plea bargain, history ishe. Juu ukikataa uende kotini utafungwa 20 years." Saa ingine unasikia wana kuthreaten saa ingine na hata mauongo, wanakwambia sijui life sentence na nini. So boy wangu hizi vitu zote mazee hakuanga najua, walimuingia kwa kichwa, walimuingia kwa kichwa. Alafu mazee, juu nataka hii story iishe.
Utaka hii story iishe, unataka umalizane tu, umalizane tu na hii story uendelee na life yako. So boy wangu akasema, juu alikuwa anamwambia ukikubali ati ulifanya hivi tutakupatia a lighter sentence. Sawa, a lighter sentence, hii story iishe, umalizane, uendelee na maisha yako. Lakini hii ndio uongo walimdanganya. Yenye nataka nikuja hapa nikuambie mtu wangu, ukiwahi shikwa uingie kwa the same shida huu boy wangu aliingia, ati dem akuwekelee ati wewe ulinini, wewe ulifanya kama ulimchipo na nini, akuja kuwekelea ati nini bana, ulimforce na wewe hukumforce. Usikubali mazee, even though ni hard aje, usikubali plea bargain wakuambie ati usign, ati usign utaenda tu home, usign uta serve time kidogo, alafu nini, alafu story iishe. Juu the minute unakubali plea bargain, the minute una sign unasema nilifanya, hata kama hii story na sijui ni no jail time na nini, imeingia kwa record yako. Na the minute imeingia kwa record yako uko na conviction mtu wangu. Ukiwa na conviction inakuharibianga vitu mob. Juu kuna job hauwezi hold, kuna crime zingine mtu wangu hata citizenship hauwezi pata. Unaona? Huwezi pata citizenship. Alafu pia mazee, yani nini yako, reputation yako kwa community inakuwa tampered mbaya. Hii story inakaa inakuharibia vitu mob. Juu kuna vitu mingi huwezi hata sengine hata gun huwezi own. Lakini ile tu yani mtu akikusearch anakupata na criminal record bana. Hii kitu inaenda ikikunini. Hii kitu inaenda ikikuharibia vitu zako mbaya. Na beshte yangu vile walimwambia we kubali hii story kama iishe. Juu ukikataa tutaenda sijui, wanakuambia sijui utaenda kwa jury, utaenda hiyo court case itachukua long, utachukua do kibao, na ukifindiwa guilty utafungwa sijui 20 years, ufungwe sijui so many. Ai mazee, boy wangu alikuwa ameingiza njeve na akaingiza njeve, na hivyo ndio alikama akasema, this story mimi nataka hii story iishe, wacha tu nikubali, wacha nikubali yaishe. Boy wangu alikubali, lakini hayakuisha. Juu the minute ukishatoka huko mtu wangu uko na record. Yaani utaendaga tu ku apply majob, na unajua ama employers wa hapa ataingia tu hivi, anakusearch, anacheki background check inatokea na inatokea mtu wangu uko na conviction. Conviction mazee ya sexual assault. Buda, kuna buda zile jobs unapata zinakuwa limited. Ile ubaya hapa US ni ukiwa felon mtu wangu. Yaani kuna jobs automatically huwezi apply. Yaani inakuwa wewe tu zile kazi unaweza fanya ni hizi. Na unaona boy wangu alikuwa rising star, life mzuri mtu wangu. Uli jamaa angekaa yani afanye anything. Juu green card inakuwa allow ufanye anything. The only thing hawezi fanya ni kukuwa president ama kuvote ukiwa na green card. Otherwise mtu wangu ukitaka kuanza career yako kama engineer unaanza, ukitaka kuwa pilot unafanya, una nini? Yaani life iko hivyo open kwako. Lakini boy wangu because alikubali, akasign hiyo plea bargain, akakubali a lesser charge, hii story inamfuata everywhere anaenda. Boy wangu yani ilibidi zile jobs alifutwa. Job yake fiti alifutwa mtu wangu. Jamaa karibu huko na ma six figure. Akafutwa, sasa inabidi aanze huku chini. Aanze kuchapa kazi kwa ma warehouse bana. Juu anatuma ma CV, anatuma CV, wana run background, wakisha run background unawambia, "I'm sorry, we cannot hire felons." Na hiyo ndo noma mzee iko. So mimi nataka niongeleshe boy child uko hapa mtu wangu. Boy child uko hapa. Ukiwahi shikwa na hii noma, dem akuwekelee. Najua ni hard. Hiyo time wataku intimidate, wataku threaten, watakutisha. Utakuwa una face my emotional nini, lakini mtu wangu usiwahi kubali ulifanya kitu na haukufanya. Wanakwambia, "Ah, kubali yaishe." Mtu wangu ukikubali hayataisha. Ukikubali utaishi na hii story. Hii story itakufuata everywhere utaenda. Kwa sababu lazima ukikubali hiyo plea bargain ndiyo sentence itakuwa shorter.
But itakuwa ni conviction kwa record yako. So mimi niko hapa hivi nawachanua watu wangu. Usikubali. Hata wakikutisha aje, usikubali. Kwama na Mungu wako. Shikilia Mungu wako, museme mimi nakwama na God. Kwama na God wako. Ule God mazee ameanza na wewe ukiwa mtaa, ukiteseka. Ule God amefanya mpaka umefika Mayolo, mtu wangu. Kwama na huyo Mungu. Kwama na huyo God, useme mimi na believe na God. Na kama hii story itaenda jury, kama hii story itaenda court case mzima, najua God atanivindicate. Na najua nini watu watakam, ukweli itakam itokee. Hey, so usikubali kutishwa. Juu ukikubali mtu wangu kutishwa, guy, kamenuka hivyo mtu wangu. Kamenuka hivyo. Hey, mimi niko hapa hivi najaribu kuwachanua mandugu zangu. Nikikwambia mtu wangu ukuja hapa mtu wangu, acha nikushow bana. Na ndachapiaga story as we go along. Juu hapa hivi mademu wako wengi, wazungu wako wengi, wako single. Mademu wanakaa mamali safi, vitu fresh. Yani wesh. Lakini chunga. Chunga. Juu hizo vitu mingi fresh inaweza kuwa trap ya kukumaliza. Na hii trap imemaliza maboy child wengi mtu wangu. Boy wangu alimalizwa hivyo na kuingia kukubali plea bargain, akaingia. Alikuwa ako amefanya the only bad thing alikuwa amefanya ni aliangalia direction ya huyo dem. Na huyo dem akamsmailia. Na huyo dem akakubali kuchipoiwa. Na hivyo ndo udem alichipo life ya huyo boy. Juu kuanzia hapo sasa life ya huyo boy ilichange bana. Ilichange. Anakuharibia reputation kabisa. Reputation yako na inaenda na wewe mbaya. Boy wangu hata sijui kama ataipewa citizenship. Juu hiyo story, juu hiyo story bana. Juu hiyo story. So, unasikia Lovi kina Longomba walikuimbiaga wakakasema. Yeah? Sio kila shimo unaona unaingia, unadunga. Buda. Chunga. Madem mazee ni warembo hapa, madem ni warembo, hata nikwambie. Unasemaga madem ni warembo na watakukujia hivyo tu. Watakukujia hivyo tu mtu wangu. Kitu hujaiona. Eh? Anakufanyia vitu hujaifanyiwa, lakini mwisho yake inakuwa ngori, inakuwa ngori mbaya, inakuwa ngori, inakuwa ngori. Na hii ni noma imeingiza watu kwa noma, kwa nini sana. Otherwise mazee, mimi nawapenda sana na mzidi kubarikiwa bana. Fresh mazee.